Yes, mambo ni vipi? Naamini uko poa popote pale ambapo unanitizama kwa hivi sasa. Mimi naitwa Jires Umela aka Swax Icon. Swax ID ndo sauti ambayo unakuwa unasikiliza hivi sasa, lakini pia ndo unakuwa unanitizama vile vile. Sasa bwana, leo nataka tugusie kitu kimoja kwenye mafanikio kinaitwa Principle of Doing, kanuni ya kufanya. Unajua kanuni ya kufanya ni moja kati ya vitu vya muhimu sana kuzingatia kwenye harakati za mafanikio. Alafu unajua kwamba mafanikio ni falsafa, eh? Mafanikio ni namna ambavyo unaamini, mafanikio ni namna ambavyo unaingiza taarifa mbalimbali kwenye ubongo wako. Binafsi wanaamini kwamba ubongo ni rasilimali ambayo inabidi uitunze kadri ambavyo unaweza. Unaitunzaje? Ni kwa kuingizia taarifa chanya na zenye manufaa. Sasa wakati watu wengi wanakuwa wanafikiria sana kwenye maisha, namna gani ambavyo mtu anaweza kafanikiwa kwenye lengo ambalo amelipanga. Binafsi nimekuja nikafikiria, nimeifuatilia kwa muda mrefu sana hii principle of doing. Kanuni ya kufanya ni nini? Kanuni ya kufanya ni kwamba lengo lako ambalo unataka kulitimiza kwenye maisha unaanza leo, yani unaanza sasa. Kanuni ya kufanya ni kwamba kama unafikiria labda uwe na biashara kubwa sana, hausubiri uwe na milioni 1, hausubiri uwe na 500,000, hausubiri uwe na million of dollars, ila unaangalia tools ambazo upo nazo kwa wakati huo, alafu unaanza kufanyia kazi. Unaona, yani lengo lako ambalo unataka kulifikia au hatima ya maisha yako ya kesho, kwenye principle of doing tunaamini kwamba yanaanza kwa michakato ya hii leo. Kwa hiyo huwezi kutimiza malengo makubwa kama hujaanza kuyafanyia kazi kwa vitendea kazi vidogo vidogo. Mfano, labda mimi ni YouTuber lakini pia mwandishi wa habari. Sio labda, ni ipo hivyo. Mimi ni YouTuber lakini pia ni mwandishi wa habari. Mtu anaweza kuwa anafikiria labda kuwa na YouTube channel kubwa. Sasa huwezi ukasema hadi niwe na kamera kubwa, hadi niwe na ofisi kubwa. Hapana. Kwenye principle of doing ni kwamba kama unataka kwa YouTuber, unaangalia tu, mbona mkononi nina simu, alafu simu yangu mbona inachukua video vizuri, mbona naweza nikaedit, alafu mbona kama naweza nina kompyuta naweza nikarekodi sauti nikaingiza, au sawa sina kompyuta, mbona nina simu hii hapa sauti na rekodi vizuri. Unaona, kwa hiyo unaanza na kifaa ambacho upo nacho. Wakati huo unaweka malengo makubwa kwamba mimi anaanza na kidogo, lakini nataka kesho niwe na kikubwa kuelekea ndoto zangu. Kwa hiyo ipo hivyo, kwenye principle of doing hakuna njia mkato. Kwenye principle of doing pia unaamini mchakato. Yaani kama unataka kufanikiwa zaidi na zaidi ni kwamba lazima upitie mchakato. Hakuna kufikia 10 ghafla bila kupitia 1, 2, 3, 4, 5. Lazima uanze 1, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, hivyo hivyo unakuwa unaenda unakuwa. Yaani positive growth ya mtu inaanzia kwa kuamini kile ambacho anakifanya. Yaani kile ambacho unakifanya lazima ukiamini. Yaani kitu ambacho unakuwa unakifanya lazima ukiamini bila kujalisha ni kikubwa au ni kidogo. Anza pale pale. Unaona, hakuna mafanikio ya ghafla. Watu wote ambao unaona wamepiga hatua kuna sehemu walikuwepo. Juzi nilikuwa nafuatilia story ya Mandonga Mtu Kazi. Bana, ile mshikaji sio kwamba ngumi kaanza jana. Alikuwa anafanya, anapigana, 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 anafanya kazi stand, anapigana na nini. Lakini ni kwamba alikuwa hajapata nafasi. Ila kwa sababu ya principle of doing ni kwamba jamaa alikuwa yupo tu anapigana, kwao ni kwamba mafanikio yamemkuta akiwa kwenye mchakato. Unaona eh? Kwa hiyo binadamu lazima ukimbilie ndoto na sio ndoto zikukimbilie wewe. Malengo hana shida na wewe, ila wewe ndio una shida na malengo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima uhakikishe kwamba unakimbilia malengo yako. Alafu pia lazima kuamini kitu ambacho unakuwa unakifanya. Unajua zile, hakuna mtu ambaye anaweza kuiamini ndoto yako bila wewe mwenyewe kuiamini. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja kukupush kwenye ndoto yako bila wewe mwenyewe kuanza kujipush. Utasema kwamba Mwanangu sina connection, mwanangu sina vifaa, mwanangu sina mtaji, nafanyaje? Lakini issue ni kwamba anza wewe, wengine wakukute upo tayari kwenye mchakato, unafanya kitu ambacho unakipenda na maisha yatasonga mbele. Unaona bwana, watu hawaheshimu mtu, watu wanaheshimu class. Unaona, watu hawaheshimu mtu, watu wanaheshimu class, watu wanaheshimu nafasi. Unaona, kwa lazima utengeneze nafasi kwanza, then mambo mengine yatakuja. Principle of doing, hamna shortcut. Unaona bana, no shortcut kwenye principle of doing. Anza leo, itengeneze kesho. Chao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.